E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni breaking news. Hii ni breaking news. Kwa mara ya kwanza kabisa, kwa mara ya kwanza kabisa Zuchu ameamua kuweka wazi ujauzito wake. Nikukumbushe tu kwamba siku ya jana nilikuletea habari kutoka kwa Maimartha akidai kwamba Zuchu siku ya Ijumaa ambayo ni kesho anafanya baby shower. Zuchu siku ya Ijumaa ambayo ni kesho anafanya baby shower. Huu ni ukurasa wa Instagram wa kwake Zuchu, ameweza kuposti hapa picha 5 katika huu mwonekano wa ujauzito na umempendeza kweli kweli. Zuchu bwana alikuwa anauficha sana huu ujauzito wake sana. Wambea wamehangaika sana kutafuta huu ujauzito sana. Tulikuwa tunahangaika mno kujiuliza kwamba Zuchu ni mjamzito ama hana ujauzito, anaenda na ameenda anatembea na kiki, kwa sababu kulikuwa na maneno kama hayo kwamba Zuchu hana ujauzito, ameamua tu kutembea na kiki, amenenepa tu huyo, ndani humo kwenye tumbo anaweka manguo na vitu kama hivyo. Watu walikuwa hawaamini kabisa kuwa Zuchu ni mjamzito kwa sababu alikuwa anaificha kwa nguvu zote. Japo ndo hivyo, tumbo bwana kufichika ilikuwa ni kazi, lakini Zuchu alikuwa anajitahidi kwa hali na mali kuhakikisha kuwa anaficha tumbo lake. Lakini watu ndo hivyo, tulikuwa tunaliona na tunaliongea kwamba bwana Zuchu ni mjamzito, Zuchu ni mjamzito. So leo rasmi ameamua kuposti picha zake kuwa ni mjamzito. Hiyo ni picha yake ya kwanza, na nikukumbushe tu kwamba kesho kama kweli Maimartha alipewa umbea wa ukweli, basi kesho Zuchu atakuwa na baby shower. Tujiandae tu, weka bando la kutosha. Mimi niko hapa kukusogezea kila kitu. Huyu ni Zuchu. Hiyo ni picha yake ya mwanzo ya kwanza kabisa, na hiyo ni picha yake ya pili kama ambavyo unaona tumbo na nini safi. Huyo ni Zuchu. Kama ambavyo unamuona mtoto fulani safi, mimba imempendeza, imempendeza, imempendeza tena. Huyo hapo Zuchu. Ndio maana Zuchu alikuwa Baba Levo juzi hapa amefanya interview akasema Zuchu ni mjamzito. Watu wakasema Zuchu ni mjamzito, kwa sababu watu hawaamini, yani walikuwa hawaamini. Lakini sasa hapa tayari Zuchu amewafunulia kuwa yeye kweli ni mjamzito. Na hii ni X-ray, nini ile wanaita nini ile? Ultrasound au sio? Kitu kama hicho. Wacha tuone hapa, wacha tu zoom. Wacha tu zoom hii, nadhani ni ultrasound hii. Okay, yeah, of course. Yapo. Ultrasound hii hapo. So yeah, naona bwana. Safi kabisa. Unaiona ultrasound eh? Yapo ultrasound hii hapo. Nadhani unaiona vizuri kabisa. So yeah, hapa bwana Zuchu ameposti alafu na kuandika tu kwamba hapa growing love and eating for two. Please be a chubby girl. Akaweka emoji ya kucheka. Growing love and eating for two. Please be a chubby girl, a chubby baby. Akaweka emoji ya kucheka. Maoni ya watu ni mengi. Mwijaku yuko hapa, Yabo Ojo yuko hapa, Rayvanny yuko hapa, Test Chocolate yuko hapa, Shamira Mshangama yuko hapa, Chadi Talent yuko hapa, Shamira Mshangama pia tena, Queen Frason huyo ni bonge la dada. Kim Kiando yuko hapa na watu wengine kadha wa kadha wako hapa. Baada ya Zuchu bwana kuwa ameposti hizo picha. Maoni ya watu kiukweli ni mengi, kila mmoja ameongea lake. Huyu hapa anasema kuwa what a comeback. Hongera sana Queen. Huyu anasema msamehe Diamond muendelee kudeti please Zuchu. Msamehe Diamond muendelee kudeti please Zuchu. Huyu anasema Zuchu wangu mashallah. Huyu anasema bao la Mwambino. Huyu anasema mashallah, hongera sana Queen. Hongera sana Queen. Huyu anasema kwamba ndio ndio. Huyu anasema mashallah mashallah. Huyu anasema kwamba mashallah umezidi kuwa mzuri. Huyu anasema huyo wa kike huyo. Hongera sana Queen. Huyu anasema kwamba comment shombo.
Ulambwe bloko. Comment shombo ulambwe bloko. Huyu akaja akasema kwamba nimetafuta comment ya Diamond na Ricardo Momo wala Santos sijaona, sijui kwa nini. Huyu anasema aisee, kuna utofauti wa mimba na ujauzito. Wengine wanabebaga mimba, wewe una ujauzito. Huyu anasema wewe hongera sana mama. Huyu anasema wow, hongera sana kipenzi Zuhura, ukue vyema mashallah, akue vyema mashallah. Huyu anasema wasoma comment aka wasomi hai. Huyu akaja akasema kwamba tutaweka wapi sura zetu sie. Huyu anasema mimi yangu ipo kabatini, sijui yako. Huyu anasema weka mfukoni. Huyu anasema awe hongera sana my baby. Anaitwa Zuchu Zuhura Kiboko Vigagula, yule demu Alia hatuwezi yule dada. Huyu anasema kijana wetu wa kiume huyo, hongera sana Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba unaonaje ukaingia studio na biti hili, kuna ka melody fulani hivi kanafaa kabisa, ukiwishi lakini. Huyu akaja akasema kuwa tunaompenda Zuchu wetu tujuane hapa. Huyu anasema kwamba woyo, anasema baby shower anakuja, kaweka maemoji ya kukimbia. Huyu anasema kuwa anasemaje huyo? Anasema wewe I'm crying, oh my god. Anasema kwamba ishi sana, hongera sana kwamba hongera sana kwamba ash, hongera sana baby mama Zuchu. Huyu anasema tabia ya mimba, yani kila mtu anajua ulifanya nini ndio ukaipata. Huyu anasema anko wake niko hapa, hongera sana my sister. Huyu anasema anti Zuchu, anasema kaniletea mdogo wangu mi, nakuwa new dada in town. Huyu akaja akasema okoru, akaweka maemoji ya makopa. Huyu ni Uncle T. Yuko hapa. Huyu anasema kuwa anasemaje huyo? Anasema ndio ndio, kaweka maemoji ya makopa pia. Huyu anasema hongera sana jamani. Huyu anasema kwamba anasemaje? Pwiti, congratulations. Huyu ni Frida Man. Hongera sana kwa kufanya matusi. Huyu anasema kwamba shenzi kweli kweli, akili zako zipoje? Huyu anasema kwamba wow, hongera sana Zuchu, Mungu akupe, Mungu kakupa kibali. Mungu akakupe kibali na ukafurahie matunda ya uzao wako inshallah.